Kwenye safari yako ya wokovu, mtu wa Mungu, lazima ufike mahali uweke hisia zako na feelings zako kabatini. If you are going to walk with the Lord, you must learn the art of putting your feelings and your emotions in the cupboard. Halafu uamue kwenda mbele. Tamari alifika mahali akaweka hisia zake na machungu yake akayaweka kwenye pochi, akavua nguo za msiba, akavua nguo za ujane, akatoka. Na siku aliyotoka ndio siku aliyopata ujauzito wa mapacha wawili, Perezi na Zera. Na yule Perezi ndiye ambaye ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, wanapoeleza ile lineage ya Yesu Kristo, Perezi anatajwa pale. Tamari sio tasa. Angekuwa ni tasa asingemzaa Perezi, asingemzaa Zera. Lakini shetani alimpitisha tu mahali pa kumfanya ajikatie tamaa. Lakini ilibidi mtu atoke. Ni wapi umekaa kwa muda mrefu? Inawezekana ni maumivu, inawezekana uliumia, inawezekana kuna kitu kilitokea kikakukatisha tamaa. I came this morning to tell you, come out. Kizazi chako kinakutegemea, familia yako inakutegemea. If God is going to take you to your next phase, lazima uvue hilo vazi, lazima utoke hapo mahali ambapo umekaa.